Tugumoi Village, Met K location, Keiyo District. Baffled residents continue to wonder over the predicament after 6 of them were confirmed to be infected with the H1N1 influenza virus. But perhaps what they still cannot fathom is the government's delay to respond to the first multiple cases of the H1N1 afflicting indigenous Kenyans.
Serikali watatuletea dawa, lakini mpaka wale watuoni hiyo dawa. Na kuna wakati walisemekana wazungu walikuja Kenya hii Kisumu huko, lakini kama walikuwa wagonjwa, lakini Mr. wa health walienda kuona au kutembelea, lakini mpaka saa hii kwa nini na sisi wa Kenya tunaishi sisi wa Kenya na hapana kuja kusaidia sisi? Sisi tunaumia kugonjeka na hakuna dawa tunapewa kwa hospitali yetu, painkillers peke yake.
Lakini tumeshindwa kwa sababu area hii yetu watu waandishi wa habari tu wameingia, bali hakuna yeyote mtu wa serikali ameshaingia hapa hivi.
The village is still under quarantine to curb further spread, but they say their resources are dwindling and are in dire need of food provisions.
Hatuendi kutangamana na watu zingine wa location zingine, kwa sababu hata na sisi tunataka kusaidia hawa, tusiwape ama tusieneze hiyo ugonjwa.
They are not equipping the dispensaries. We are wondering, is the government defeated? What if let them tell us we don't have funds, so that we can see the shortcut, or we try and come up with a fundraising. Yes, it's the government with funds. Yeah, because this thing, I think, the way I'm observing, it's going to its worst end if the government will not intervene.
The few health workers at the local dispensary are barely enough to handle the situation, and the residents want the government to intervene urgently. Carol Nderi, KTN Weekend Prime.